Onyesha nani?
Yule bibi harusi, mke wa mwana kondoo.
Bibi harusi, mke wa mwana kondoo. Bibi harusi ni kanisa la Mungu na mwana kondoo ni Yesu Kristo. Twende vizuri, 19 aya ya 7 Ufunuo.
19 aya ya 7 Ufunuo.
Ndio.
Na tufurahi tukashangilie,
Na tufurahi na tushangilie.
tukampe utukufu
Wanashangilia nini? Anasema tukampe utukufu wa nani?
wake,
Wake. Wanampa nani? Yesu Kristo. Aha.
kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja,
Kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja, yani imewadia.
na
Na mkewe nani?
mkewe amejiweka tayari.
Na mkewe amejiweka tayari. Mke wa Yesu ni nani? Kanisa la Mungu. Waefeso 5. Waefeso 5:26.
5:26.
Ndio.
Ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa utukufu
Ndio. Apate kujiletea kanisa tukufu
lisilo na ila
lisio na ila. Maana yake nini? Lisiyokuwa na konyazi yoyote, isiwe na doa lolote. Kanisa la nani? La Yesu Kristo. Endelea.
wala kunyanzi wala lolote kama hayo.
Mara konyanzi wala konyanzi au yoyote katika hayo. Kanisa la Mungu linatakiwa liwe safi. Swali, mwanamke wa Yesu ni nani? Mwalimu, twende mbele kidogo. Ufunuo 12 aya ya 2 na ya 5.
Verse 2.
Yes.
Naye alikuwa ana mimba
Naye alikuwa na mimba akilia,
akilia, hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa.
ali na utungu, akiumwa katika kuzaa. Ngoja nizungumze na wakina mama, wanajua uzoefu wa uchungu katika kuzaa kiasi kwamba wanakosa hata posti la kuweka. Haelewi kwa